Mbunge wa jimbo la Konde Zanzibar, Mheshimiwa Khatib Said Haji amefariki dunia hii leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Bwana Haji alikuwa mbunge kupitia chama cha ACT Wazalendo akitokea Wete, Pemba. Moja ya tukio la hivi karibuni ambalo lilimfanya kukubalika zaidi na jamii ni lile la kusimama bungeni na kutetea bila woga mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar ambao wako rumande kwa miaka 9 sasa, akisema watu hao wananyimwa haki yao na kudhulumiwa.
Nilisimama hapa kuongelea ucheleweshwaji wa kesi na niligusia sana kuhusu kesi ya mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar. Mheshimiwa, nilisema wakati huo kesi ile nadhani ikiwa kama na miaka 4. Leo ni mwezi tena mtukufu wa Ramadhani, nasimama hapa kusema tayari imefikia mwaka wa 8, tunakwenda mwaka wa 9. Mheshimiwa, kesi ile imechelewa sana. Na mheshimiwa, wanasiasa wanapenda kusema justice delayed, justice denied, lakini wanazungumza mdomoni, hawaitafsiri kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mshtakiwa anapokwenda mahakamani anachokisubiri ni hukumu ya makosa yake. Mheshimiwa Naibu Spika, haki ya mtuhumiwa ni kuhukumiwa, sio kukaa gerezani katika kipindi kirefu. Mheshimiwa, kunyongwa ni hukumu, kufungwa maisha ni hukumu, kufungwa miaka kadhaa ni hukumu. Ni haki ya mshtakiwa kulingana na makosa yake. Unapomnyima hizo hukumu wakati ilikuwa ni haki yake, tayari unamnyima haki yake ya msingi. Matokeo yake ni nini? Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria zetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anayo mamlaka ya kumsamehe mfungwa yoyote aliyeko gerezani. Lakini Mheshimiwa Rais hana mamlaka ya kumsamehe mtuhumiwa aliye na makosa. Kuchelewesha kumpa hukumu mtuhumiwa aliyeko gerezani ni kumnyima Rais wa Jamhuri haki yake ya kuwahurumia baadhi ya wafungwa.
Chama chake cha ACT Wazalendo kimetangaza kifo chake kwa masikitiko makubwa. Bunge pia limetangaza kifo chake na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Watanzania wote wako katika kipindi cha maombolezo.
Kwa masikitiko makubwa sana anawatangazia waheshimiwa wabunge na kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa jimbo la Konde, chama cha ACT Wazalendo, amefariki leo Alhamis tarehe 20 Mei 2021. Amefariki majira ya saa 11 na dakika 40 alfajiri katika hospitali ya Muhimbili alikokuwa akipata matibabu. Waheshimiwa wabunge, mazishi ya ndugu yetu Mheshimiwa Khatib Said Haji yatafanyika leo saa 10 alasiri huko Pemba. Taratibu zinafanyika ili kupata waheshimiwa wabunge watakaokwenda kuliwakilisha bunge katika mazishi haya huko Pemba. Na wabunge watakaoenda kutuwakilisha ni wale ambao wako Dar es Salaam katika kipindi hiki. Wengi wao walikuwa wameenda kwa ajili ya shughuli ya kitaifa ambayo ipo siku ya leo inayohusu bomba la mafuta. Kwa hiyo wako Dar es Salaam. Kati ya hao wachache wetu wataenda kutuwakilisha, na kwa taratibu zetu, kwa wale ambao wako kule basi wataangalia uwakilishi wa vyama humu ndani na uwakilishi wa mambo mengine kama ambavyo huwa tunafanya katika taratibu zetu. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge mwenzetu wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake. Sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Ijumaa tarehe 21 Mei 2021 saa 3 kamili asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo kwa ajili ya huyu mwenzetu ambaye ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV tunatoa pole kwa ndugu, kwa familia, Kwa Wazanzibari, Watanzania, bunge na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliguswa na maisha ya mbunge Khatib. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na amsamehe makosa yake.